Mwezi uliopita Mheshimiwa mbunge wenu Rashid Shangazi alikuwa na ziara kwenye jimbo, na katika kata 7 alizotembelea kulikuwa na uhitaji wa zao mbadala, zao la ngano. Najua Lushoto mlikuwa mnalima ngano miaka mingi tu, ila hivi karibuni zao hili limedorora. Sasa kulingana na hali ilivyo, kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, dunia na Tanzania na Afrika imeshuhudia kuwa na misimu mifupi ya mvua. Mvua iliyopo sasa au inayoonyesha katika kipindi hiki sio sawa na kipindi ambacho wengine tulikuwa vijana. Kadri mwa miaka inavyosogea, mvua inazidi kuwa chache. Tumezoea kulima mahindi, mazao inayoiva kwa muda mrefu. Na najua Lushoto tuna utamaduni wetu sana sana, mazao yetu kwa huku ngazi ya huku juu Lushoto, kwa maana hizi tarafa za juu, ukiacha tarafa ya Umba, tunajihangaisha sana na mboga mboga, viazi, nyanya, hoho, matunda na kila kitu, karoti, ambayo ni kitu kizuri kwa sababu ni vyakula ambavyo unalima kwa muda mfupi, unauza, unapanda, unauza. Ndio maana hatuna msimu maalum. Lakini kadri muda unavyoenda, hasa mwaka huu mvua imechelewa. Sasa mimi na mheshimiwa mbunge tufanya kampeni ya kurudisha zao la ngano kama zao la biashara. Mwaka jana tulibuni mazao mawili: kahawa, kurejesha ulimaji wa kahawa kama zao la kudumu, na parachichi kama zao la kudumu. Diwani wa Malindi angekuwepo anajua, mwaka jana tumeanza. Lakini tukasema tuwe na zao ambalo litawapa kipato cha haraka, zao ambalo halihitaji, yani soko lake liko wazi, ina mahitaji makubwa ndani ya nchi, nje ya nchi. Ngano. Hii ngano ni kwa kulingana na hali ya hewa ilivyo, ikipata tu mvua moja ya kupandia, na kulingana na hali halisi ya Lushoto na hali ya hewa ilivyo ya ubaridi na unyevu unyevu wa muda mrefu mpaka mwezi wa 6 wa 7, ukipata mvua moja tu ya kupandia umeshavuna ngano. Kwa hiyo wale ambao mazao yaliungua kipindi kile cha msimu ule wa avuli, naona mahindi mengi yameungua. Hii sasa ondoa mabua, wekeni ngano. Tumekuja na tani 13,000, 19,000, tani 19. Tumepata tani 19. Na hii tani 19 imeletwa kwa hisani ya mbunge wenu Mheshimiwa Rashid Shangazi, na amesema niwagawie bure. Kwa hii tani 19 tu tuna uwezo wa kuzalisha kwa mwaka msimu ujao tani zaidi ya 350. Kwa hiyo mwaka huu tunataka turejeshe ngano, ndo zao pekee ambalo linahitajika duniani. Nchi nyingi duniani hawali mahindi, hawali sembe. Ngano ni chakula ya kila binadamu duniani kuliko hata mahindi. Kwa hiyo soko lake iko nje. Yaani huko duniani wazungu asubuhi ngano kwenye kila chakula, mkate asubuhi, mchana, jioni. Kwenye kila mapishi, ukienda kwenye mahoteli yote, ngano inatumika kwa kila kitu, mpaka kwenye supu. Kwa hiyo ni zao muhimu, na kulingana na hali ya hewa ya Lushoto, hii ni zao ambalo litawakomboa wana Lushoto kuliko hata mahindi. Kwa sababu tunapata mboga mboga na nini na nini. Ukipata ngano, na ngano bei yake iko safi. Kwa hiyo ninawaambieni, hii ni zao mbadala ya biashara, ni zao mbadala kwa wana Lushoto. Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa watendaji, kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Tuonyeshe njia, tusibaki na utamaduni wa mahindi, maharage, nyanya, vitunguu, hoho. Tuwe na mazao mbadala. Lushoto tuna mazao mbadala ambayo tunafanyia kampeni, mazao matatu: parachichi ya kisasa, kahawa ambayo mlikuwa mnalima lakini imedorora, imeanza kudorora, Mwaka jana tumegawa zaidi ya miche zaidi ya 4,000 kule tarafa ya Mlola. Tena jimbo hili hili Lukozi tena tumegawa, Lushoto tumegawa, na parachichi tumeanza kugawa, na leo sasa tumekuja na hoja ya ngano. Tukiwa na mazao matatu ya biashara, tukiwa na kahawa, tukiwa na ngano, tukiwa na parachichi. Ina maana mazao ya biashara tatu. Ile zingine zinabaki kama mazao yetu ya chakula chetu cha matumizi ya binadamu. Hii ni mazao ya biashara. Kwa hiyo niwapongeze wale wote ambao mmekuja. Na washukuruni kwanza kwa kuja. Mimi nikifikiri kwamba naleta hizi tani hata mahali ya kwenda kupanda, kumbe nilikuwa nawaza kwamba kweli hawa watu wana uhitaji. Jamani, mna uhitaji? Mna uhitaji? Haya. Jambo la pili, serikali yetu imeleta chakula mahindi ya bei rahisi, kilo 900 na ngapi? Mia ngapi? Kilo. Tulikuwa na ubishi kwamba kweli Lushoto kuna njaa, Lushoto kweli inahitajika mahindi ya bei rahisi. Sasa tumepigana, tumeongea na serikali, wameleta mahindi ya bei rahisi kilo moja shilingi 930. Awamu ya kwanza imeletwa kwenye tarafa ya Lushoto, Lushoto mjini. Mpaka sasa hivi ukienda Lushoto mjini unapata mahindi kilo moja kwa shilingi 930. Lakini kulingana na hali ilivyo, tunatarajia kupokea mahindi mengine tarafa ya Mlola, Mlalo, Umba, Soni, Bumbuli na Mgwashi na Mtae. Sasa inachelewa. Na Lushoto mjini pale mimi naona wengi ni watumishi, tuna uwezo wa kununua chakula. Na kwa sababu mahindi yale yameshashushwa pale mjini, nimeongea na mheshimiwa diwani Panja, diwani wenu, pigeni makofi kwa sababu nimemwomba lori. Nataka ile chakula ihamishwe yote hapa, mwe mnanunulia hapa kwa hizi kata za Malindi, Lukozi, kata ya Shume na Manolo. Wote kata nne tuna tani kama 20, kilo 930. Naomba mheshimiwa diwani awapakie pale, ule muuzaji aje hapa, store tunayo, iuziwe hapa. Ule wale wa Lushoto wameshachukua tani zilizotosha, mzigo mwingine unaokuja utashushwa Mlola, Mtae, Mlalo na huku Lukozi, Umba na kule Soni, Mgwashi na Bumbuli. Kwa awamu ya kwanza tumeshapokea. Tuendelee kuwaombea wabunge wetu wapiganie mahindi endelee kuja ya bei rahisi, ili wakati tunasubiri mazao yetu mashambani tuendelee kununua mahindi kwa bei rahisi ambao serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema pale kwenye upungufu na bei ya chakula iko juu, ipelekwe chakula ya bei nafuu. Sawa jamani? Kwa hiyo nafikiri kuanzia kesho Mheshimiwa Diwani, afisa kilimo yuko hapa, atatoa maelekezo, kituo kihamia hapa, anayetaka wa Lushoto aje hapa. Hapa ndo sehemu ina watu wengi. Jamani, mmenielewa sio? Ndio. Jambo la mwisho. Leo ni Mei Mosi, niwatakie sikukuu njema, lakini sikukuu yetu ya Mei Mosi tunasherehekea tukiwa shambani, tukipanda zao letu la biashara ambalo ndio mkakati wa wanalushoto, zao la ngano. Sawa jamani? Sawa. Samia oye! Samia oye! Madiwani wetu oye! Mheshimiwa Shangazi oye! Mbunge oye! CCM oye! Imeisha hiyo. Naitwa Kalisti Lazaro, mkuu wa wilaya ya Lushoto. Leo tunagawa mbegu bure za ngano. Kama unavyojua ngano ni zao la biashara, na kulingana na hali ya hewa ya Lushoto huko nyuma zilikuwa zao muhimu sana, lakini baadaye soko ilivyodorora watu wakaanza kulima mazao mengine kama mahindi, maharage na nyanya. Lakini kulingana na mabadiliko ya tabia nchi kwamba sasa dunia ina experience kupata mvua kidogo kila msimu, tumeona zao la biashara ambalo linafaa kwa maeneo haya kwa wilaya ya Lushoto, hasa kata hizi za tarafa ya Mlalo ni zao la ngano. Zao la ngano unapanda mara moja, ikishaota ile mvua ya kuotesha ingine
Kwa ajili ya nani, kwa ajili ya ile baridi na unyevunyevu. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuona kwamba wananchi wake wanaweza kupata zao badala ya biashara kuliko kubaki na hoho na nyanya, vitu ambavyo vinaharibika kwa muda mfupi. Lakini soko la ngano vile vile iko wazi, yani dunia nzima ni mahitaji makubwa. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba mwaka huu tumeanza na tani chache, lakini lengo langu ni kwamba Lushoto tuwe na zao la biashara. Sasa hivi tuna mazao manne. Zao la kimkakati ni mkonge kwa tarafa ya Umba, na zao lingine ni parachichi kwa matarafa zote za milima ya Usambara ambao tumeanza kampeni tangu mwaka juzi, na zao lingine ni kahawa ambao kahawa inalimwa lakini sio kwa ile kiwango ambacho tunatarajia. Kwa hiyo na zao la nne itakuwa ni ngano. Kwa hiyo utakuwa na mkonge, utakuwa na kahawa, utakuwa na ngano na parachichi. Sasa yale mengine ni ya ziada. Najua sisi ni wazalishaji wakubwa wa mboga mboga, horticulture, hiyo ni kawaida, lakini nataka kuwe na mazao ya kudumu, mazao ya mkakati manne kwa wilaya yetu ya Lushoto. Leo tumeanza na kampeni ya ngano baada ya mwaka jana kampeni ya mkonge kwa tarafa ya Umba, kampeni ya parachichi na kahawa kueleweka. Sasa imekuja na zao la ngano ambayo miaka yote historia inaonyesha Lushoto walikuwa wanalima sana ngano. Kwa sasa tunarejesha, na namshukuru Mheshimiwa mbunge ametuunga mkono, ameleta tani 19,000 ya mbegu na leo tunagawa bure kwa wakulima, na maafisa ugani nimewahakikisha kwamba baada ya kuoteshwa watakuja kukagua mashamba. Mbegu hii sio ya kwa ajili ya kwenda kukoboa kwa ajili ya kula. Hapana. Sababu chakula yenyewe tumeshaleta. Sasa hivi tuna tani 90,000 ziko Lushoto, mahindi ya bei rahisi kilo shilingi 930 ambayo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeiweka kwenye soko. Sio chakula ya bure, imeweka kwenye soko kupunguza bei ya chakula masokoni. Kwa hiyo tunakuwa na gala hapa, hii gala unaiona hapa, tutaweka hapa store. Kuanzia kesho asubuhi chakula inaanza kuuzwa hapo kilo shilingi 930 kilo moja ya mahindi. Kwa hiyo ngano hii ni ya kupanda tu, sio kwa ajili ya matumizi ya chakula ya leo. Mbegu ni jambo la kwanza, lakini lengo la serikali ni kuhakikisha hizi mbegu zinaenda kupanda. Ndio maana hatumpi mtu mkononi, tunagawa kwa maafisa ugani. Na unajua maafisa ugani wetu sasa hivi wana usafiri, wana pikipiki. Hapa na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji na waheshimiwa madiwani, kwamba hizi mbegu wanaenda kupanda, na wanapoenda kupanda ripoti hiyo anaandika afisa ugani. Kwa hiyo baada ya siku 20 najua hizi mbegu zote zitakuwa ziko juu. Kwa hiyo tunapata ripoti ya kiwilaya kwamba ngano zilizopandwa labda tani 20 zimepandwa, tunatarajia kuvuna tani ngapi mwaka huu. Kwa hiyo tunafuatilia, kwa hiyo tunahakikisha inapandwa na tunasimamia, na kila kata afisa ugani, mtendaji wa kata na watendaji wa vijiji wanasimamia, kwa sababu unaweza kumpa mtu ngano leo mbegu akaenda kula mbegu. Kwa hiyo hii tutahakikisha inapandwa, na unajua ikishawekwa kwenye udongo hawezi kufukua tena akala. Kwa hiyo ndio kazi kubwa kufanya, inaitwa monitoring and evaluation.
Kwa majina anaitwa Salimu Rashid Wanja, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Lukosi. Tuko hapa kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa mbegu ya ngano tani 19 ambayo ni udhamini kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mlalo, Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, ambapo katika ziara zake alizozifanya kabla ya kwenda bungeni alipata kero kutoka kwa wananchi juu ya uhaba wa njaa, ambapo tumepata njaa kulingana na kupata mvua chache za msimu. Kwa hali hiyo sasa wananchi wakakumbuka kwamba mwanzo tulikopata majanga haya tulilima zao la ngano ambalo ndio lilikuwa zao mbadala kwa sababu mahindi yamekataa. Na leo ahadi yake ameitimiza, ameshatuletea tani 19 ambapo ametugawanyia kata 7. Kwa nizungumze kwa kata yangu nimepata tani 3 ambazo tukizipanda, tukisimamia tukizipanda vizuri tutapata tani 51. Ambazo hizo zitatupeleka sasa kwenye kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 ambapo tutakuwa hatuna zao lingine linalopatikana zaidi ya hii.
Unadhani itakuwa ni mkombozi kwa namna gani kwa wakulima wa eneo hili?
Itakuwa ni mkombozi mkubwa kwa sababu huku milima ya Usambara tunalima mazao ya mahindi na viazi.
Na mahindi ukiangalia yameshakataa, kwa sababu mahindi yetu ndio ilikuwa kipindi hiki tunavuna, lakini hakuna kabisa. Kwa hiyo zao lilokuwa linatarajiwa ni viazi na vyenyewe vimekatika na mahindi na maharage. Kwa hiyo hili sasa litakuwa ni mkombozi, kwa sababu halihitaji mvua kubwa kama walivyozungumza wataalamu, linahitaji tu hali ya unyevunyevu.
Mheshimiwa, katika kata ya Lukozi au wilaya nzima ya Lushoto kuna baa la njaa. Labda hii mbegu ambayo wananchi wako wanakabidhiwa, unawapa wito gani ili wasije wakajua na tamaa za kuikoboa na kuipika tena?
Kwanza tutaandaa mpango kazi kama kata, tutahakikisha kwamba tunapata mashamba darasa ambayo tutakuwa tunayasimamia, lakini kwa wale wananchi watakao kuja kuchukua, nitahakikisha kwamba namsimamia vilivyo afisa ugani aweze kuhakikisha kwamba kila mwananchi atakayepewa, hata apewe kilo 5, lazima akaipande na tuione maendeleo yake. Kwa hiyo kwa sababu tuna maafisa ugani wa kata hiyo, ndio itakuwa ni field yao kila siku kuangalia hali inavyoenda, na malengo tupate hizo tani 51.
Kwa jina naitwa Elieza Moses, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia nimekuja hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo ambapo tumepata hii neema ya kupata hizi mbegu za ngano kwa ajili ya wakulima wetu. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameweza sasa tunaweza kwenda kutekeleza yale maelekezo yake ya Tanzania kuilisha dunia. Lakini pia bila kusahau Mheshimiwa mbunge Rashid Shangazi kwa kuwa yeye ndiye amewezesha upatikanaji wa hii mbegu ya ngano ambayo itaweza kusaidia wakulima wetu kuondokana na hali ya njaa, lakini kupata mavuno ambayo yatasaidia kwa chakula, lakini pia kwa mbegu. Maeneo haya ya tarafa ya Mlalo, kwa maana ya hizi kata 7 ambazo zimepata ngano, kwa siku za nyuma zilikuwa zinalima ngano na ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini kipindi fulani hapo nyuma wakawa wameacha kulima. Lakini sasa Mheshimiwa Rashid Shangazi baada ya kuomba hii mbegu ili wakulima waweze kufaidika, kwa sababu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kumekuwa na shida kidogo kwenye upande wa mvua. Mvua sio za uhakika, lakini pia zinanyesha kwa muda mfupi. Na ni matumaini kwamba katika hizi tani 19 ambazo tumepata, wakulima watalima na uwezekano wa kuvuna tani 328.9. Kwa hiyo ukiangalia hiyo itakuwa imeondoa kabisa njaa, lakini pia hata kupata mbegu kwa ajili ya misimu mingine. Lakini pia napenda kuwashukuru ndugu zetu wa ASA, hii taasisi ya ASA ya mbegu, kwa kuweza kutoa hizi mbegu za ngano. Lakini pia taasisi ya ASA imesema kabisa kwamba iko tayari kununua ngano yote ambayo itavunwa ili waweze kutengeneza mbegu na iweze kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wakulima watakuwa na faida, watakuwa wamepata chakula, lakini kile cha ziada watauza kama mbegu na uhakika wa soko upo. Sasa kwa upande wa maafisa ugani, kila kata tumewaelekeza maafisa ugani wahakikishe kwamba wanafuatilia hatua kwa hatua kwa wale wakulima ambao watawapa mbegu. Kwanza waweze kuwatambua wakulima, ukubwa wa eneo na mahali alipo. Na tumewaelekeza kwa sababu bahati nzuri wakulima wa maafisa ugani wote wana pikipiki mpya kabisa ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maelekezo ni kwamba wafuatilie hatua zote hadi uvunaji ili tuweze kuona sasa tija ni ipi katika hilo. Na tumewaambia kabisa kwamba kwa yoyote ambaye atazembea, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake.
Naitwa Enigenja Mbwambo, ni mkazi wa kata ya Malindi, jimbo la Mlalo. Kipekee kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika katika siku ya leo, ambao ni siku njema na yenye tukio kubwa. Na tukio hili tuna kila sababu ya kumshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu ambaye ametukumbuka, ametuletea msaada wa ngano. Tumepata ngano, wananchi wamejaa katika eneo hili kwa sababu wamefurahia tukio hili. Tutapata ngano kwa ajili ya kilimo, na kipindi hiki ni cha mvua, tunaenda kulima, tunapanda, tunatarajia kupata mavuno kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya biashara. Waliokusanyika hapa, wengine nyuma yangu, wengine wako mbele yangu, ni wakina mama na kina baba wa kata ya Malindi. Kwa kweli imekuwa taharuki kubwa, sababu watu walilala hawakujua hili jambo. Wameamka, wanaamka na Ruzuku ya ngano. Hii tuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu, lakini kwa kupitia mbunge wetu ambaye ndiye amepambana mpaka imefika mahali hapa kwenye eneo la tukio. Hapa wakina mama wamejipanga kwa ajili ya kugaiwa ngano. Mkuu wa wilaya yupo, alikuwa nyuma yangu, nafikiri amesogea. Mkuu wa wilaya yupo, amekuja kumwakilisha rais kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaondoka na ngano. Kwa hiyo leo tutaenda shamba, yaani muda wowote tukitoka hapa na vifurushi vyetu tunaelekea shambani, na mvua leo ipo angani, karibia itanyesha. Mama Rais Samia, huko ulipo, oye!
Mimi ni Seif Shabani, mwenyekiti wa kijiji cha Ndabwa. Ni kwamba tumepokea ngano hii kwa furaha kubwa, kwa sababu kwenye vikao vyetu vya ODC tulijadili, kisha tukapeleka kwa mheshimiwa mbunge, mbunge akapeleka kwenye vikao huku, hatimaye tumepata leo. Tunamshukuru Mama Samia kwa usikivu mkubwa, na ndio maana mama ni mama. Tunasema mama aendelee, na akichukua fomu sisi tunamwagia kura zote.
Unadhani kwamba itawasaidia nini wakulima sasa mbegu?
Itatusaidia kwa sababu kilimo cha ngano ni kilimo cha muda mfupi, mkwamba ukishapanda na ubichi, mkwamba kufa kwa hiyo ngano sio rahisi. Kwa hiyo tunasema kwamba kutokana na njaa iliyokuwa kwa ukame, nafuu itapatikana.